Ikiwa leo ni siku ya 50, kwa maana kwamba tangu tuanze mfululizo wa kurekodi kuku wetu wa mwendokasi, nimeamua nisiwe na kuonesha tu kuku walioko ndani ya banda. Hebu niwashike kidogo ili niweze kukuonesha kuku kwa ukaribu kabisa. Na kitu kimoja ambacho nachotaka kukuambia, ambayo nataka tufanye sisi wote, mimi na wewe, nataka leo tujaribu kwenda kuchukua kuku mmoja pia tuweze kumpima. Lengo ni kuweza kuangalia target ni kuku wakue kwa ajili ya kuweza kutaga, lakini je, nafasi hiyo ya kukua kwa ajili ya kuweza kutaga, je, kile chakula kimeweza kuwabeba pia katika upande wa kuwafanya wakawa wazito? Yote haya tutakuwa mimi na wewe katika kuelekezana na kuoneshana nini kinachoenda kujiri leo. Kwa hiyo usikae mbali, karibu. Kama nilivyokuambia, nikiwa katika maeneo ya karibu kabisa na banda letu ambalo tumekuwa tukilitumia kwa ajili ya kutoa ushuhuda wa kuku wetu wa mwendokasi kwa kila wiki wanaweza kuendeleaje. Na bahati mbaya jana sikuweza kurekodi kwa sababu jana ilikuwa ni siku ya 49, kwa sababu iliyopita ilikuwa 42 jumlisha 7 inakuwa 49. Sawa, leo inatakiwa hii siku ya 50 ambayo nimejikuta ninataka nifanye kwa sababu jana nilibanana nikashindwa kufanya hicho kitu. Kwa hiyo leo nataka nikuoneshe kuku wetu tukiwa tumewashika kwa ukaribu zaidi kuliko kuwaonesha wakiwa wako ndani. Lakini pia sio tuko ndani peke yake, tutaoneshana pia na kwa nje wanafananaje, wanakuaje na wanakuwa na sifa gani. Kuna kuku ambaye nimeshamtoa ambaye ni huyu hapa, huyu ni jogoo. Hello. Nafikiri tunamuona jogoo wetu huyu hapa, na anaonekana kabisa na kisauti cha kifaranga, lakini kinini hicho kiupanga kimeshakuwa kabisa, na kuku wetu ndio huyu hapa, unamuona. Hakika anavutia na anapendeza. Na kutaka kujua kwamba hawa kuku wana, kama nilivyokuambia mara ya kwanza, hawa kuku leo ni siku ya 50, kwa hiyo wana siku 50 tu. Kwa siku ya 50 nataka tuwapime uzito, tujue wana uzito kiasi gani, ili mwisho wa siku katika yale masuala ambayo tulikuwa tumepeana kipindi cha kwanza kabisa kwamba tunataka tujue ukubwa, tunataka tujue ukuaji wa haraka, tunataka tujue uzito wanakuaje kwa kipindi gani. Nafikiri tutakuwa tunaendelea kufanya kila kitu kwa ajili ya kujibu yale masuala ambayo tulikuwa tumejiwekea katika episode ya kwanza. Kwa wale watu ambao ni wageni hawajawahi kushuhudia na kuelewa tunachokizungumzia, basi wanaweza wakafuatilia katika episode ya kwanza na ya pili kama sijakosea, kuhusiana na yale malengo ambayo tulikuwa tumewekeana mimi na wewe. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutaenda tutawapima hawa kuku tujue uzito wake ni kiasi gani. Lakini kabla sijaendelea kwenye kuwapima kuku hawa hapa, nafikiri unamuona jinsi alivyo, ni bado mdogo sana. Na ukitaka kutofautisha pia na kuku wengine ambao tuseme labda ni kuroila pamoja na saso, hawa kuku wenyewe hawana miguu mipana. Hiyo ni sifa ambayo ni ya tofauti pia, kwa sababu kuroila na saso wana miguu minene, hawa hawana miguu minene, nafikiri unaiona. Ukiacha hilo, pia hawa kuku wakikuwa wakubwa wanakuwa hawatanuki hivi, ila wanakuwa warefu. Na ningetamani sana siku tukiwatoa katika kibanda hiki, na nafikiri muda si mrefu tutawatoa, kwa sababu tena hata humu pia naanza kuona wameanza kubanana, ili niweze kukuonesha jinsi wanavyokuwa warefu na jinsi wanavyokuwa katika maumbo yao. Na kitu kingine tu cha kuongezea, kuku hawa wakisimama huwa wanasimama wanainuka juu kidogo, na hiyo ni asili ya kuku wetu wote wa mwendo kasi, huwa hawainami, wanakuwa wameinuka juu kidogo. Huyu kuku kwa jinsi ninavyomuona, ukikutana naye unaweza ukamla, kwa sababu kwa kauzito na kukasikia hapa, hakika japo bado ni kifaranga, ila unaweza ukachinja na ukala. Although hatutaki kuhamasisha watu kuchinja vifaranga. Sisi bado tuna safari yetu. Kumbuka safari yetu ni kuanzia siku ya kwanza kabisa mpaka watakapofika umri wa miezi 7.
Kwa sababu target yetu ni kufikisha miezi 7. Je, ataweza kufikisha kilo 5? Hapo ndipo mtiti ulipo, na naamini tutakuwa pamoja katika safari hii. Wapo wengi sana ambao wanafuatilia, nashukuru sana na napenda pia mnavyoendelea kufuatilia, na naamini pia nyie mtakuwa ni mashuhuda wazuri sana katika kuelezea kuku wetu wa mwendokasi jinsi wanavyokuwa, kwa sababu mmekuwa nasi katika kufuatilia katika kila episodi jinsi kuku wetu wanavyokuwa na kila kitu. Kiacha hao, wapo wale watu ambao wamekuwa wakiendelea kununua vifaranga kutoka kwetu kwa vifaranga wa mwendokasi. Naamini wao pia ni mashuhuda wazuri kabisa katika ukuaji wa kuku hawa. Kitu kingine ambacho cha msingi naweza kukuambia kuhusu kuku wetu hawa, kuku wetu sio walafi. Nimependa kutumia hili neno kwa kumaanisha kwamba kuna mbegu zingine za chotara wao ni walafi, kwa maana kwamba wanakula kweli kweli. Wale wana asili ya broiler. Kwa hiyo kuku mwenye asili ya broiler huwa anafukia kweli kweli, na nafikiri broiler kwa watu ambao wameshaweza kufuga broiler wanafahamu tunachokiongelea. Lakini hawa kuku sio walafi. Kwa mfano ukimwangalia hata tu kwenye sehemu ya chakula haionekani kama imetuna, lakini huyu kuku hana njaa, alikuwa ametulia kabisa kwenye banda lake. Na pia nitakuonesha hata kuku wenyewe walioko ndani ya mabanda chakula kipo lakini hawakili. Haimaanishi kwamba wanaumwa, hapana. Wameridhika na kidogo walichoweza kukipata kwa kadri ya ukubwa wa matumbo yao. Kwa hiyo faida nyingine ambayo tunaweza kuitoa katika kuku wetu wa mwendokasi ni kuku ambao wanakuwa haraka lakini sio walafi. Yaani kile kidogo kinachochukuliwa kinachukuliwa kwa ajili ya mahitaji halisi ya mwili wao, kwa ajili ya mahitaji halisi ya mwili wao na sio kwa ziada. Ninashukuru kwa kuweza kulitambua hilo. Kwa hiyo tukiacha hilo, nikiwaangalia kuku wetu kwenye banda letu, hakika ni wazuri, wakubwa na wanapendeza, wanavutia kwa kweli. Na kama wewe jinsi unavyowaona, hakika tunashukuru na haya ni mafanikio makubwa sana. Hawa kuku tutawatoa, tutaweka katika banda jingine. Nafikiri itakuwa pia ni rahisi sana kwa kuweza kuwakagua na kuwaona kwa ukaribu zaidi. Lakini bila kukupotezea muda, naomba twende sasa tukampime huyu kuku wetu tujue ana uzito kiasi gani. Napenda tupime pia na tetea. Huyu ni jogoo. Tutachagua pia na tetea tujue wameweza kuachana kwa ukubwa kiasi gani. Kumbuka leo ni siku ya 50. Huyu kuku hana miezi miwili, ana mwezi mmoja na siku 20. Asante Kuku Village. Karibu Kuku Village. Hebu twende basi tukapime huyu kuku tuweze kujua ana uzito kiasi gani. Alafu wewe mwenyewe pia utakapoweza kuona huo uzito utaweza kupima, je, umri wake, na kwa sababu ni mwendo kasi, sio broiler na sio kuroiler na sio saso, na hawa kuku hawana asili ya usaso na hawana hata chembe chembe ya vinasaba vya usaso wala ukuroiler. Kuna watu wengine wanasema huyu jamaa huyu hapa mbongo tu ameedit edit tu amechukua makroiler akamix mix huko. Sio hivyo. Ni utaalamu tu kutoka shambani kwetu Kuku Village. Nafurahi sana na nina amani sana siku ya leo kwa sababu nimeshika kuku, nimesikia ananihelemea kwenye mkono wangu. Twende basi tukapime ili tujue kuku wetu ana uzito kiasi gani. Baada ya hapo pia tutachukua pia na tetea, tutampima, tutajua pia ana uzito kiasi gani. Basi wewe mwenyewe utafanya maamuzi. Asante, karibu twende tukapime. Okay, kuku wetu sasa ndo huyo hapa, nafikiri mnamuona hapo. Tumemwachia, tumemshusha chini, amekaa kabisa chini, yupo anajaribu kuokota okota. Sasa tunamchukua, tunaenda kumpima uzito, tujue ana kilo ngapi. Wow, kuku wetu ana kilo 1 na gramu 20. Nafikiri huyo unamuona hapo, ametulia kabisa, ana kilo 1 na gramu 18, zinacheza 18 mpaka 20. Nafikiri mmeweza kumuona na mnaweza kutuambia mmeona nini. Asante. Sasa tuende kwenye upande wa tetea tuangalie pia na yeye ameweza kutengeneza kilo ngapi siku ya 50. Karibu sana.
Wow, kama unavyomuona huyu naye pia ni tetea, ameweza kutengeneza kilogramu 760 na kidogo. Nafikiri kila mmoja ameweza kuona na kushuhudia ukubwa wa kuku wetu na jinsi walivyo kwa kuwashika sasa. Kwa hiyo hayo ndio maajabu ya kuku wetu wa mwendo kasi. Kila mmoja ameweza kuona. Nimefurahi sana kwa kuweza kutambua kwamba tuko pamoja mimi na wewe katika kuweza kushuhudia ukuaji wa kuku wetu wa mwendo kasi. Hadi wakati mwingine, chao.